Kwa vigezo vya mtu ambaye anatakiwa kupata chuo nje ya nchi sio migumu sana. Ina maana kwamba sisi tutamsaidia mwanafunzi hata akiwa na matokeo mabaya au nzuri. Uzuri wetu sisi ni kwamba akiwa na matokeo mazuri tutajaribu kumpatia ada ambayo imepunguziwa, ina maana kwamba discounted tuition fees au percentage ya scholarship. Lakini pia kama matokeo yake ni mabaya, hivyo hivyo tutampatia chuo ambaye atapenda kusoma kozi ya choice yake. Na kwa vyuo sisi tunafanya kazi na vyuo vingi sana, lakini pia kwa kozi tunaweza kumpatia mwanafunzi kozi yoyote. Karibu sana. Mimi ni Hussein kutoka S3 Education.
Nyie ni mnafanya kazi na vyuo vingapi na nchi ngapi?
Hiyo ni nyingi sana, zaidi ya 100.
Na gharama?
Kwa gharama, yani kila chuo ina gharama yake, kila chuo ina ada yake kulingana na nchi ambayo wamependa kuenda.
Labda changamoto gani huwa zinajitokeza kwa wanafunzi?
Yeah.
Changamoto gani kubwa huwa zinajitokeza ambazo mnaona zinawakabili wanafunzi?
Okay. Siku zote mwanafunzi changamoto ambazo anakutana nazo ni kwamba hajui aanzie wapi na aishie wapi. Ndoto ya kusoma nje ya nchi anayo, lakini kufikia pale anakuwa hajui. Ndio sisi kazi yetu inatokea hapa, kwamba sisi kuanzia mwanzo wa process mpaka mwisho wa process anapofika ndani ya chuo, sisi ni kazi yetu kumfikisha salama. Pia sisi tunatoa ushauri wa masomo, kwa Kiingereza career counseling, academic counseling. Mwanafunzi akiwa hajui kozi ya kusoma, sisi huwa tunamsaidia kwamba hii ndio kozi ambayo itakufaa kutokana na interest zako na matokeo zako. Lakini pia kuna wazazi wanakuwa na hofu kwamba mwanafunzi ataenda wapi kusoma, atafanya nini. Sisi huwa tunaweza kukata masaa moja, mawili, matatu na mwanafunzi au mzazi tukamwelewesha kwamba hivi hivi na hivyo ndo njia ambazo zilizopo kwa ajili ya mwanafunzi kuendelea na masomo au kupata udahili wa vyuo vikuu. Asante sana.